إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم، فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا. استكبارا في الأرض ومكر السيء، ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله، فهل ينظرون إلا سنة الأولين، فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا. أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم وكانوا أشد منهم قوة، وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض، إنه كان عليما قديرا. ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى، فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim wa ballagha rasuluhu an-nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minashahidiin wa shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsanal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar wa na'udzu billah. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa syafi'ana wa mustafana maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'al al-Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa shifaa'a sudurina wa jilaa'a ahzanina wa dhahaba humumina wa ghumumina wa kaffaratan lisayiatina wa nawwir allahumma bihi basairana wa absarana waj'alhu hujjatan lana wa la hujjatan alaina ya rabbal alamin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa aqsamu billahi jahda aymanihim la in ja'ahum nadhirun la yakunanna ahda min ihdal umam falamma ja'ahum nadhirun ma zadahum illa nufura istikbaran fil ardi wa makra sayyi. Leo tutaondokea na aya ya 42. Leo tutaondokea na aya ya 42, na aya hii sababu ya kushuka kwake ni kujidai kwao wale makuraishi wa Maka na wale watu waliokuwa karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kipindi kile kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam hajapewa utume, walivyokuwa wamepata habari za nyumati zilizotangulia kama vile Mayahudi na Manaswara, na kile kilichotokea kwa hao Mayahudi na Manaswara nacho ni kuwapinga mitume yao na kuwafanyia inadi na vitimbi. Wao wakasema, ikiwa sisi tutaletewa mtume katika taifa letu, sisi tutakuwa waongofu zaidi kuliko umma wowote katika nyumati zilizotangulia. Waliyasema maneno hayo kwamba hawa Mayahudi na Manaswara wamekosea sana hapa, wanaletewa mitume wanawapinga, wanawaletewa mitume wanawakataa. Sawa, sisi tukiletewa mtume wa aina yoyote katika taifa letu, ndugu yetu sisi wenyewe, la kunna ahda, sisi tungekuwa waongofu zaidi kuliko umma wa aina yoyote. Waliyasema hayo. Hiyo ndio sababu ya kushuka aya hii, kwamba ulipita viapo hivyo. Ndio Mungu hapa anatuhadithia, anasema wa aqsamu billahi jahda aimanihim, na hawa makafiri wa Kikuraishi hawa waliapa kwa Mwenyezi Mungu kiapo chao kikubwa. Jahda aimanihim, kiapo chao kikubwa. Waliapa hawa kwa Mwenyezi Mungu kiapo chao kikubwa, wakasema, walisema la injaahum nadhirun, akiwajia hawa muonyaji katika taifa lao, ndugu yao, kabila lao, la yakunanna ahda min ihdal umami, watakuwa ni waongofu zaidi wao kuliko taifa lolote. Sawa? Wenzao walipinga walivyoletewa mitume, wao wakasema maneno hayo kwamba ngoja ngoja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituletea mtume tutawapiku watu wote, Sisi ndio tutakuwa ahada. Ahada tutakuwa sisi ni waongofu zaidi kuliko umma na taifa la aina yoyote. Walijigamba, wakajitayarisha kwa maneno. Mungu anasema falamma jaahum nadhirun, alipowajia wao muonyaji katika taifa lao ambalo ni Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ma zadahum illa nufura, hakikuwazidishia wao hicho kiapo chao isipokuwa kukimbia. Walimkimbia kabisa, hawakuwa na haja naye, japokuwa ni ndugu yao. Na sio wakatosheka na kukimbia wao tu, lakini pia wasaddu an sabilillah, na wakaweka vigingi asitokee mtu wa aina yoyote akamwamini ndugu yao. Walifanya hivyo istikbaran fil ardi, kwa kujiitakidi kwamba wao ni wakubwa hapa duniani, wa makra sayyi, na kwa kufanya kitimbi kikubwa kabisa. Walifanya hivyo, yani wakafanya na vitimbi vikubwa. Imeeleweka sababu ya kushuka hii aya kwamba Makuraishi wale walipokuwa wakipokea histori kwamba Mayahudi, Manaswara, lakini ni wale watu wa Hud, Iram na mataifa yaliyopita huko, kwamba walipata bahati wa kuletewa mitume, lakini bahati mbaya wakawapinga mitume na wengine wakawaua kabisa. Wao wakasema wajinga hao, ngoja aje mtume, sisi akija sisi tutakuwa waongofu kuliko wote, tutamtumia, tutamtii, na itakuwa sababu ya sisi kufanyaje, kuongoka. Mungu akasema hamna neno, huyo hapo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mchukueni. Walivyomchukua, alivyokuja walimkataa, wakamkimbia, wakampinga, na isitoshe wakampiga, na isitoshe wakaambia watu, mwendawazimu huyo, achaneni naye, uchizi huyo. Ndo hali ilivyokuwa mpaka Mungu mwenyewe akawa anamtetea. Huyu ana wendawazimu huyu, huyu kadha wa kadha, lakini wao wengi wao walimkataa, isipokuwa watu wachache, na wengi katika wao vijana wadogo wadogo wadogo, kama anavyosema mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nusirtu bishababi, mie nimenusuriwa na nimekubaliwa sana na vijana vijana vijana. Lakini watu wazima ilikuwa kazi sana, hawanitaki, wakinipiga. Lakini sio kama walimpinga kwa sababu hawakuwa wanajua kama ni nani ni mtume. Walikuwa wanajua huyu ni mtume, lakini istikbara, kwa kupenda ukubwa tu. Inafika pahala mtu anaikataa haki kwa sababu ya kujiona yeye ndio mimi hapa ndo. Tumeelewa na hii ndo hali ilivyo mpaka kesho na kesho kutwa. Mtu siku zote kwao ni mtu wa kupingwa pingwa tu, ila watu wachache. Lakini sisi ukitaka upate tabu, kaanzishe jambo zuri kwenu, na watu wanalijua kabisa hili nini, hili zuri, lakini mbona huyu hawalitaki, na watawatafuta watu ambao msimsikilize huyo, tapeli tu huyo. Kwenu hivyo hivyo, Baraka, hivyo hivyo. Yaani ukitaka upate tabu, kaanzishe jambo zuri kwenu. Kuna baadhi ya miji humu hata nyumba za bati haina. Nyumba za bati Zile zile tu nyumba za tembe, nyumba za makuti na mabati, mifuniko ya mapipa. Sio kwamba hakuna wazawa wenye uwezo miji ile, watu wanaogopa
طيب طيب.
nikajenge kwetu, nikajenge Kilwa mie, ndo anaenda kujenga Mbeya. Lakini akijenga kwetu, huyu si mtoto wa mzee Mavere, mtoto wa mzee Mavere. Watoto wote hapa si unapewa cha kupewa. Imeanza siku nyingi ile. Wakati mafanikio yapo kinyume na hivyo. Mafanikio yapo katika kusapotiana sisi wenyewe kwa wenyewe, ndio tunapata nini? Mafanikio. Mtu wako msapoti, mtu wako mtumie,
طيب.
lakini sisi hatuna kabisa. Hatuna hivyo. Au mnasemaje?
نعم طيب واضح.
Mwenyezi Mungu anatupa habari za Nabii Allah Musa alayhi salam, baada ya kufanya kazi kwa muda mrefu na ikawa, njoo mbele bwana. Baada ya kufanya kazi kwa muda mrefu, kesho ukija ukifikia huko na kufukuza, sitakwambia uje mbele. Tumeelewana vizuri eh? Unaona anachokifanya kitu hichi kwa sababu huyu wangu ndugu yangu kabisa, kwa hiyo namsupport, mwanachuoni, mwanasiasa, ushaelewa eh?
طيب.
Hivi ninavyomfanyia hivi lazima nimfanyie haki yake.
طيب.
Kuna mmoja hapendi, yuko nyuma kule, anaitwa Abdallah Mkoe, yeye hapendi. Basi namuacha tu kwa sababu hapendi. Lakini kesho usikae huko Mkoe, nimekuona. Tumeelewana eh? Nabii Allah Musa alayhi salam, baada ya kufanya kazi ya dawa kuwalingania watu wa Firauni na Firauni mwenyewe kwa muda mrefu, na mambo yakawa magumu, akawa na haja ya sapoti. Alimwomba Mwenyezi Mungu mambo. Miongoni mwa hayo alisema wab'ath alisemaje? Wab'ath li waziran min ahli, kisha aka mention Haruna akhi, akasema tamkeni basi, msiogope, Qurani tu hiyo. Ushdud bi azri. Umeona mambo aliyosema hapa. Mwenyezi Mungu nipe sapoti, uniongezee mimi, lakini sapoti yenyewe isiwe mtu yoyote tu, min ahli, mtu katika mimi, jamaa yangu, ndugu yangu. Waj'alli waj'alli waziran min ahli. Waj'alli waziran, ya kusema tu waj'alli wazira, akusema waj'alli, bali kasema waj'alli waziran min ahli, na nifanyie mimi waziri atakayenisaidia kazi zangu, lakini sio waziri tu ili mradi awe min ahli, katika ndugu zangu. Na akaonyesha Haruna akhi, huyu hapa, huyu Haruni, huyu mimi ananifaa ndugu yangu, ili unitilie nguvu, uniondoshee matatizo kwa huyu. Mswalie Mtume Muhammad. Unaweza ukaisoma hiyo aya lakini hata usielewe kwa sababu umezoea kuisoma, ipo katika sura Taha. Sawa? Lakini maana yake ni kwamba wewe ukitaka sapoti nzuri, sapotiwa na ndugu yako na mambo ndo yataenda.
طيب.
Lakini mambo yamebadilika. Hata katika biashara ukitaka upate tabu, muweke ndugu yako, atakuibia mpaka ufe. Mmecheka?
Hivyo hivyo.
Yani yule ndo atavuruga vuruga yule, akukomoe kisa mali ya nani? Wewe unawekwa hapo ili umsaidie ndugu yako mambo yapate kwenda. Waj'alli waziran Haruna
أخي اشدد به
ushdid bi azri,
وأشركه في أمري.
namshirikishe katika jambo langu ndugu yangu. Hapa tunaambiwa sisi ambao hatutaki kuwapa chambi ndugu zetu, hata huu mwenyekiti wa serikali za mitaa, ujumbe wa nyumba kumi, udiwani, hapa Magomeni mchagueni mtu wa hapa. Kwenu Kigogo mchagueni mtu wa Kigogo. Mbeya huko mpateni mtu wa Mbeya, kwa sababu huyo ndo anayajua matatizo ya pale. Lakini mnapokataana na kupingana, unaona tumpe huyu ubunge, mnamtafuta mtu ambaye kwamba hawajui, atakaa pale kwa manufaa ya kwao, mnatingisha kichwa. Sasa hivi mmeelewa, mnakataa
Tumeelewa.
eh? Mwenyezi Mungu anasema laqad ja'akum rasulun min anfusikum, laqad ja'akum rasulun,
Anfusikum.
yani amekujieni mtume mwenzenu. Nani? Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, amekujieni mtume ni mwenzenu, ndugu yenu. Angalia sifa za mwenzenu huyu, azizun alaihi maani, ana uzalendo sana, ana uzalendo na nyinyi, anapata taabu kwa taabu zenu. Lakini kama sio mwenzenu, sio ndugu yenu, ataumia kwa taabu zenu. Azizun alaikum, sawa. Harisun alaikum, anapupa na nyinyi. Bilmu'minina raufur rahim. Msalie Mtume Muhammad. Miongoni mwa mambo tunatakiwa tuyasome tuyajue haya, sawa eh? Ukianzisha jambo hivi sio vibaya wala sio dhambi katika cabinet ile mkakanyie wenyewe, kwa sababu mnaongea lugha moja, damu moja,
طيب.
tumbo moja. Fanyeni kitu chenu vizuri tu kwa manufaa ya umma, lakini nyinyi ndio mnaendesha lile jambo, tutakwenda vizuri. Lakini mambo yamebadilika bwana, iktalatil mawazin, mambo yamevurugika, cha juu kinawekwa chini, cha chini kinawekwa juu, kinachopimwa kwa kilo kinapimwa kwa futi, na kile kinachotakiwa kupimwa kwa futi kinapimwa kwa kilo. Mtu anakwenda sokoni, bwana nipe mchele futi 4, kuna mchele ukupimwa kwa futi. Anakwenda dukani ananunua kitambaa cha kaki, nipe kitambaa cha kaki hapo kilo 2, kitambaa kinapimwa kwa kilo. Ndio mambo tuliokuwa nayo, tumeyabadilisha. La kweli limekuwa la urongo, urongo ndio umekuwa kweli, ujinga ndio ujanja, ujanja ndio ujinga. Tunayasoma hawa walisema, walianza vizuri tu, wa aksamu billahi jahada aimani, waliapa kwa Mwenyezi Mungu kuapa kwao kukubwa, jahada yani kiapo kikubwa kabisa. Wakamwambia, wakasema la in jaahum, walisema kwamba akiwajia wao nadhirun, muonyaji katika taifa lao, la yakunanna, lamu ya kasamwe, la yakununna, la yakununna, hawa watakuwa hawa ndio la yakununna, watakuwa au wangelikuwa ahda, ni waongofu zaidi, min ihdal umam, kuliko taifa lolote. Lakini falamma jaahum, alipowajia nadhirun, huyo muonyaji katika taifa lao, mazadahum illa nufura, akiwazidi chochote isipokuwa kumkataa na kumkimbia. Kwani walikuwa hawajui kama ni mtume? La, walijua. Balistikbara fil ardhi, kwa kujiona sisi ndio wakubwa bwana, sisi ndio huyu mtoto mdogo tu, si mtoto wa juzi tu.
Mimi na kisa changu, napendaga kutoa visa vyangu na nishavihadithia sana hichi kisa. Hapa hapa nilipoanza kusomesha hapa zamani katika miaka ya 90, msikiti wa mdogo ule, wengine hamjauona ule msikiti. Kulikuwa na msikiti pale mdogo tu kabla ya huu. Huu umetukuta alhamdulillah. Nasomesha, nilikuwa nimeweka baina al-maghribi wal isha kila siku darsa ambayo nimemrithisha huyu ndugu yangu Mursalina, nimwambia usiiache hiyo darsa. Lakini siku moja nimekuja, bahati mbaya nimemkuta anajisomesha mwenyewe, ana wanafunzi, watu wote wanafanya shughuli zao. Basi nilikuwa nasomesha kule, watu wakawa wanakuja, alhamdulillah waliniitikia watu kama hivi mlivyoniitikia. Mtu mmoja akawa haji, mwenzake akamuuliza, "Bwana vipi? Mbona watu wanasoma pale, we uji? Njoo bwana tusikilize bwana Walidi bwana, anatusaidia sana katika mambo ya udhu na kuswali swali." Akaambia, we vipi wewe? Mimi ninayajua hayo kabla ile ndoa ilomzaa Walidi haijafungwa.
Salia Mtume.
Ule mtu akaogopa akaja kuniambia, nikamwambia wa aqsamu billahi jahada imani. Ukubwa kweli yeye mkubwa kuliko mimi, lakini kasahau kwamba kuna baadhi ya mambo hayaangalii umri na ukubwa wako, yanataka haki na ukweli tu. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuulizana na mmoja katika baba zake, Abbas bin Abdul Muttalib. Abbas babake mkubwa, Mtume alimuuliza yule babake mkubwa, hivi mimi na wewe nani mkubwa? Mimi na wewe mkubwa nani? Akasema, mkubwa wewe, ila mimi nimetangulia kuzaliwa tu. Amwelewe? Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuuliza babake mkubwa, babangu, hivi mimi na wewe nani mkubwa? Nani mkubwa? Akasema, mwanangu we mkubwa wewe, ila mimi nimetangulia kuzaliwa tu.
طيب واضح الكلام.
Bado hajaelewa.
Fahamika.
Inaweza kuwa mtu umemtangulia kuzaliwa, lakini yeye mkubwa. Sasa yule akasema, nikae pale nikasikize nini bwana, mimi najua wewe hata hiyo ndoa ilomzaa yule haijafungwa bado. Na kweli mtu mzima, lakini sio sawa sawa. Ndoa istikbar ndio mambo ya Firauni hayo. Firauni ndio kuna baadhi ya malezi ya Musa aliyatawalia yeye, si mnajua habari hiyo? Musa alitupwa baharini akaokotwa akaletwa nyumbani kwa nani? Kwa Firauni, akakaa miaka kadhaa, kisha likatokea la kutokea, akaenda Madiana, alivyorudi akawa mtume, na akaambiwa kabisa mtu wa kwanza nenda kamlinganie nani? Firauna. Idhhabu ila Firauna innahu tagha, nenda kwa Firauni kachupa mipaka, nenda. Musa alayhi salam kwa kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu alikwenda kwa Firauni, akampelekea dawa. Firauni alikataa kidogo tu, alimwambia awalam nurabbika fina walida, mtume utakuwa wewe. Wewe si nilikulea mwenyewe humu ndani wewe, si nimekulea mimi mwenyewe nilikuwa na nini hapa unalialia hapa, tunakupa maziwa nepi, tunakufunga. Utume huo umeupata wapi? Basi iko mijitu kama hiyo mpaka leo ina mipango ya Firauni. Ufirauni huo. Mtu anakwambia uongofu bwana, acha kumwangalia. Mimi yule namjua yule. Na unamjuaje sasa? Haikatazi. Kwanza ukimjua ndio vizuri, si unamjua? Yule mwenzetu sana akatai, lakini mwenzetu katika lipi?
Mwenzetu katika lipi? Haikatazwi. Saa ingine mwenzako sana umesoma naye darasa la kwanza mpaka la saba, kwa hilo mwenzio. Inawezekana mwenzako sana kwa sababu wewe Mzaramu naye Mzaramu, kwa hilo mwenzio. Inawezekana mwenzako sana kwa sababu wewe Mtanzania naye ni Mtanzania, kwa hilo mwenzio. Lakini kwa hili sio mwenzio. Kwa hili lazima ukubali hili mwenzangu kanishinda, niwe naye nimsapoti na mimi nichukue katika hayo. Mswalie Mtume Muhammad. Ndivyo inavyotakiwa. Na mara nyingi mimi nayaona hayo, hata si walimu wa madrasa sasa, hatufundishi watu tuliozaliwa nao, hawaji kusoma kwa sababu ya ule uwenzetu tu. Wanakuja watu wengine kabisa ndio wanakuja kusoma, wanakuja kuchukua. Sawa. Na kama atatokea katika sisi anataka kuja kusoma, atakuja na kitabu chake, lugha atakayotumia wala sio sahihi. Atakwambia bwana, nimekuja bwana na kitabu changu hichi Bulughul Marami, tukumbushane kumbushane kidogo. Alokuambia nimekisahau nani? Mpaka tukumbushane. Kamtafute mlosahau wenzio huko mkakumbushane. Mimi hiki nakijua mwanzo mpaka mwisho. Sema nkusomeshe. Mswali Mtume Muhammad. Unajua mimi napendaga kusema neno niko wazi sana. Yana kera kera lakini mazuri eh? Unaionaje? Si tunakumbushana. Unaona anasema huku nacheka. Mtu anakuja kabisa na kitabu chake kwa pani. Ah, shaka vipi? Alhamdulillah nimekuta mguu wako huu mguu wako. Haya mguu wangu nimeuona eh. Unasemaje? Nimekuja bwana na hii tukumbushane kumbushane kidogo. Anaona haya kwamba nimekuja nisome kwako. Huwezi kupata elimu kitapeli tapeli namna hiyo. Huo utapeli huo. Huwezi kupata elimu. Mwambie kabisa kaka, ndugu yangu wewe mwenzangu sana bwana. Nimekuja bwana hichi kitabu mimi sikijui nisomeshe. Umeelewa kera? Mswalieni Mtume Muhammad. Tena mswalieni Mtume Muhammad. Ukija na staili ile bwana tukumbushane kumbushane, ndani yake kuna hii istikbaran fil ardh. Wewe unajiona mkubwa. Unajiona? Na kusoma hakuna ukubwa wala utoto. Inna amrana hadha min almahdi ila al-lahd. Jambo hili la kusoma tangu tuko watoto katika vitanda vya uchanga mpaka tutaingia makaburini. Soma tu. Mtoto soma, mtu mzima soma, mpaka mzee, mpaka siku watu wanakupeleka mwenye mkuu, wewe soma tu. Tena kamsome yoyote, mkubwa mdogo, nenda kamsome. Usione haya eti huyu mdogo mimi mkubwa. Tena yule mdogo ndo vizuri, kwa sababu atakusomesha huko anakuheshimu, hata kutia misingi atakusomesha na mzee. Hata ukikaa vibaya yeye anaona haya kwa sababu mtu mzima. Ukilala hata kuamshi, atajidai anafanya kitabu hivi uli uamke, kukwambia baba umelala. Na kesho ukija ukimwambia jana mzee mimi hapa sijaelewa, atakusomesha tena. Lakini mtoto mdogo umesahau, afu unasomeshwa kwa mtu mzima, mikwaju inakuhusu. Sawa sawa. Istikbaran fil ardh. Sio kwamba walimkataa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hawakujua kuwa yeye ni mtume, la, istikbaran fil ardhi, walimkataa kwa kujiitakidi wao ni wakubwa. Sin litaqidi lisini listifaali jamaani litalabi swairuratin wijdani. Twende mbele, mshasahau. Mimi nimesoma zamani sijasahau. Kuna sin inakuja kwa maana nini? Ya wijidani. Kuna sin inakuja kwa maana ya itikadi, ndio hii hapo, kwa kujiitakidi kwamba wao ni wakubwa kuliko yule mtume. Wa makra sayyi, na kufanya hila mbovu. Walimkataa kwa kumfanya wakubwa na kumfanyia vitimbi. Mungu anasema wala yahiqul makru sayyi, na wala havimteremkii vitimbi viovu illa bi ahlihi, isipokuwa mwenye kuvifanya vitimbi. Ukifanya vitimbi viovu Mungu anasema havimshukii yoyote isipokuwa wewe mwenyewe. Akaendelea akasema, fahali yandhuruna, hawangojei chochote hawa. Sawa, hawasubiri chochote illa sunnatal awwalin, isipokuwa desturi ya Mwenyezi Mungu kwa waliotangulia. Desturi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu kwa waliotangulia. Mungu ana desturi, ukileta vitimbwi kuna desturi na kukuta, ni kuangamizwa na kuadhibiwa na kuteswa. Kwa hiyo hawa wanaokupinga Muhammad hawana wanachokisubiri isipokuwa ile ile sunna, ile ile desturi ile. Falan tajida li sunnati llahi tabdila, kamwe hutokuta kwa desturi ya Mwenyezi Mungu mabadiliko. Walan tajida li sunnati llahi tahwila, kamwe hutokuta kwa desturi ya Mwenyezi Mungu mageuko. Yani ni ile ile tu, tit for tat. Ukimpinga kuna namna anayokufanyia, ndio hiyo hiyo. Sawa sawa. Awalam yasiru fil ardh, kwani hawajasafiri duniani hawa? Maana yake hapa awalam yasiru fil ardh, Mwenyezi Mungu anafungua mlango wa kusoma historia na tarehe. Sio fil ardhi kwa maana ya kusafiri na gari na ndege. Awalam yasiru fil ardhi, kwani hawajasoma historia hawa? Fayandhuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, wakaona na kutizama vipi ulikuwa mwisho wa wale waliokadhibisha kabla yao, kwani hawajasoma historia? Hapa Mwenyezi Mungu anafungua mlango wa nini? Yaani usende mbele tu, rudi na nyuma. Katika hali utakayokuwa nayo wewe, ujue watu wa nyuma walikuwa nayo hali kama hiyo. Rudi nyuma, waliokuwa na hali kama hiyo walipata nini au walikosa nini? Sawa? Siku ni ngapi? Ni tatu tu. Kuna jana, leo na kesho, hakuna wengine. Hata ukisikia kama kuna mtondogoo ni kesho tu hiyo. Hata ukisikia kama kuna juzi na majuzi ni jana bado hiyo. Sema tu katika kujaribu kufanya fanya maneno ndio tunasema kesho kutwa tutakwenda mjini, lakini mtondogoo we sema kesho tu, kesho kutwa ni kesho, mtondogoo ni kesho. Juzi manake ile siku kabla ya jana ndio tunaita nini? Juzi. Na kabla ya siku hiyo tunaita majuzi. Ni jana tu, zote nini? Siku ni tatu tu: madhi, alhali walmustakbal, hakuna ya nne. Wenyewe wanaita kuna madhi, kuna hali na muammal. Siku ngapi hizo? Tatu. Hapa Mungu anaturudisha jana. Afalam yasiru fil ard, kwani hawasafiri hawa ardhini? Manake hawasomi historia. Jana ilikuwaje katika hali kama hizo walizokuwa nazo hivi sasa watu. Moja katika matatizo tuliokuwa nayo ni mgawanyiko wa sisi kuzitumia hizi siku baina ya jana, leo na kesho. Mara nyingi nasemaga hilo, tumegawanyika. Kuna watu hawana habari kabisa ya leo wala kesho, wao maisha yao ni kuhusiana na jana tu. Hamjawaona hao? Wako watu wao ni jana tu, na kuna wengine hawana haja ya jana, wao ni leo tu, hawataki jana wala kesho. Na kuna wengine hawataki jana wala leo, wanangojea kesho tu. Sasa nataka kutoa mifano alafu ujitizame wewe uko katika fungu gani. Kuna watu maisha yao wao hata uwaambiaje kuhusiana na leo na kesho hawana habari nayo. Wao wanataka jana tu, hata ikiwa jana yao mbaya. Wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma alfaina alayhi aba'ana awalau kana aba'uhum la yaqiluna shay'an wala yahtadun. Mungu anasema wako watu wao ukiwaambia Sasa mambo ni hivi, Mungu anataka hivi jamaa. Sasa wanakwambia sisi vile vile tulivyowakuta wazee wetu, hata kama wazee wao walikuwa hawajui kitu, mushirikina kabisa, wao wanataka jana tu. Msaleni Mtume. Basi hata maisha ya kawaida watu wao wao. Hapa tunazungumzia masala ya dini na hidaya, sio? Kuna watu hawataki kabisa Qur'ani inataka nini, wanakwambia wenyewe tuna mila zetu. Umtoe huyo katika mila huyo. Hata kama mila zile zinapingana na kitabu cha Allah, umtoi. Umtoi. Na wote mnajijua. Kuna mila zingine hazitakiwi. Basi hata katika maisha ya kawaida. Kuna mtu ukimwambia sasa hivi, bwana fulani bwana shekhe sana, anakwambia bwana sisi tumeona kina Sheikh Hassan bin Amir bwana. Umtoi hapo. Umtoi. Ukimwambia bwana watu wa siasa we, bwana fulani mwanasiasa kwa kweli kiongozi. Wewe bwana we, ka Nyerere. Yaani yeye na Nyerere tu. Natoa mifano jamani. Natoa mifano kwa sababu tunafundisha ili tuelewane. Sina maana kwamba Julius alikuwa mtu mbaya. Mungu amweke panapostahili. Haya basi, vitu vya kawaida tu. Ukimwambia sasa hivi bwana sio mchezo, yule chama Clouds Triple C. Ambia wewe, sisi tumemwona Kenya nani? Sembuli. Gibson Sembuli bwana. Alikuwa anampiga mtu kibuyu juu. Sasa mpira wenyewe vibuyu tu. Wapo watu wao.
Sio yale.
Hataki kabisa. Wapo watu wa hivyo. Hapana, unaichukua ile ya zamani unaunganisha na ya sasa, maisha yafaje? Yaendelee. Lile la zamani unalichukua unalichanganya na la sasa, maisha yanaendelea. Upo hapo. Kuna mwingine hana haja kabisa ya jana, yeye anataka leo. Ukimwambia habari zilizopita kwamba zamani walipita wakina Sheikh Muhammad Ayubu, ambia usituletee bwana we mambo ya 47 bwana. Muhammad Ayubu, Muhammad Ayubu. Sasa hivi kuna kishki. Umeelewa? Natoa mifano tu. Mpo hivyo, najua mpo. Hawataki kabisa habari zao. Ukiwatajia hata magari ya zamani, zamani sisi tulikuwa kuna Isuzu bwana. Isuzu Alaf tan 7, ndio wewe kushinda Crown. Wapo wajinga hao. Kuna mwingine yeye hataki jana, hataki leo, anangojea kesho tu. Ukimwambia habari za jana hataki, habari za yeye anakuambia one day yes. Hafanyi kazi huyo, haswali, lakini one day yes. Wewe utaniona tu siku moja. Unachangamkiaje hiyo one day yes yako kaka? Mmenielewa vizuri? Hapana. Muislamu muumini anatakiwa na mitizamo ya siku zote. Jana aisogeze leo ili aipate kesho. Muda utoshi, tungeweza tukaeleza hayo tukafahamika. Kwa hiyo jitizame wewe ni katika watu wa aina gani. Tumeelewana? Alafu kuna watu wengine wao wajuvi tu kuhusiana na hizi zama. Wao wajuvi. Ye kila kitu yumo. Tulikuwa na mzee mmoja anaitwa Mzee Abdu, katika wazee wangu mimi. Mzee Abdu. Mzee Abdu bwana, ukipotea hivi siku mbili tatu, alafu ghafla ukaonana naye, akikuuliza ulikuwepo wapi? Ambia nilitoka kidogo Mzee Abdu, nilikwenda Tanga. Ambia pale Tanga mimi napojua nimekaa miaka 10 pale. Ukipotea tena ghafla ukakutana naye siku nyingine, bwana ulikuwa wapi? Nilikwenda Kilwa. Kilwa hapo nimekaa miaka 25. Yaani hakuna sipopajua. Mbona sijakuona siku mbili tatu? Nilikuwa Zanzibar. Zanzibar kule Michenzani nimefanya kazi pale miaka 40. Mimi siku moja nikamuuliza, kwani wewe una miaka mingapi? Kwani baba wewe una miaka mingapi?
Maana ukipiga hesabu 10 huku 20 huku 30 huku nakuta kama una miaka 200 na kitu hivi. Sasa ule ujuvi huo.
Ndio inaitwa ujumbe.
Sawa. Mungu asema wala yasiru fil ardi, hawaja safiri hawa, yani hawaangalii historia hawa. Fayanzuru kaifa kana akibatu alladhina min qablihim, wakatizama mwisho wa wale wapingaji waliokuwa kabla yao ili wajifundishe. Wakanu ashadda minhum quwwatan, na hao waliopita kabla yao walikuwa ni wenye nguvu zaidi kuliko wao, walikuwa majitu kweli kweli, yana nguvu, hawakuwa watu vifefe, watu kweli, lakini Mungu aliwatia mkononi. Wama kana Allahu, kamwe hakuwa Mwenyezi Mungu liyujizahu min shay'in fi samawati wala fil ardh, kwa Mwenyezi Mungu kamwe hakuja kuwa ni chenye kumshinda yeye chochote, si mbinguni wala ardhini. Mungu hashindwi na kitu chochote, sawa. Lakini innahu kana aliman qadira, hakika yeye Mwenyezi Mungu hakuacha kuwa ni mjuzi mno, ni mwingi wa kupanga mambo yake vizuri, sawa. Mwisho akaonyesha huruma Mwenyezi Mungu. Sasa anaonyesha, anasema walau yuakhidhu Allahu nasa bima kasabu, na lau Mwenyezi Mungu angewapatiliza watu kwa wanaoyachuma. Lau Mwenyezi Mungu angekuwa anawapatiliza watu kwa wanayo yachuma, ma taraka ala dhahriha min dabba, asingeacha katika mgongo wa ardhi kidudu cha aina chochote. Lau Mungu angekuwa anatizama kila tunachokifanya alafu kinamkorofisha na akaamua ku react, yani Mungu angekuwa ana react kwa kila tunacho, ardhi ingekuwa tupu. Jitizame. Watu wa kwetu kule Mafia anasema tizama vituko ulivyokuwa navyo, alafu Mungu ingekuwa kila jambo anakupatiliza, sijui kama ungebaki na mimi kama ningekuwepo. Misikiti ingekuwa haina imamu wala maamuma, mashule asingekuwa na walimu wala wanafunzi, mabunge asingekuwa na mabunge wala maspika, magari asingekuwa na madereva wala abiria, maduka asingekuwa wauzaji wala wateja, kweupe, kwa sababu kila sekta imeoza, kila imeoza kabisa. Yani wanadamu wakorofi, wakana al-insanu aktharu shay'in jadala, wana mijadala wapasito, wanachokatazwa ndo wanachokifanya. Al-insanu harisun lima munia, al-insanu mwanadamu anapenda kukifanya alichokatazwa, anapupa na kile alichokatazwa. Wewe ukitaka mtu afanye kitu mkataze, na ukitaka asikifanye muamrishe akifanye. Ndio miujiza. Hata kukuswali ingekuwa jamani, kuswali haramu, misikiti isingekosa abiria hiyo. Ingekuwa jamaa msiswali jamaa, ingekuwa tunaingia kwa kujificha humu tunaswali. Si tunajiona hawa tujiona. Sasa Mungu anasema mimi ingekuwa na react kwa kila mnachokifanya, Magomeni ingekuwa tupu, Msasani ingekuwa tupu, kwa Mparange asingekaa mtu hata mmoja, ningewachukua wote. Lakini Mwenyezi Mungu anasema lakini Mwenyezi Mungu yuakhiruhum, anawachelewesha wakusudi ila ajali musamma, mpaka huo muda huo maalum. Fa idha jaa ajaluhum, na utakapofika wakati wao watalipwa. Hapo kuna jumla imeondoshwa. Fa idha jaa ajaluhum, utakapofika muda wao, usiwe na wasiwasi, waache watu wajishaue tu na pombe zao, waache watu wajishaue na kamari zao, waache watu wajishaue na mabangi yao. Maana kuna watu bwana hawezi kulala ila avute bangi. Hata hii Ramadhani akishafuturu anakuja anaswali tarawih vizuri tu, kabla ya kulala Anapuliza msokoto mmoja, anakwambia tumefunguliwa, kisha analala. Au asubuhi baada ya kula daku anavuta, kisha anaendelea. Wapo watu yani ni so addicted, bangi hawezi kuacha na ukushuka chini. Sigara bwana, wewe ukitaka kujua hiyo angalia wavutaji sigara. Sigara bwana, saizi avuti, lakini paketi yake anayo.
Saizi hawavuti.
Yaani akishakula bila ya kutia sigara anatapika hapo hapo, lazima avute, kisha ndo mambo safi. Ndugu yangu umejaribu bwana, acha mara moja, acha. Walakin yuakhiruhum ila ajalin musamma, lakini Mwenyezi Mungu anawaacha mpaka muda maalum. Fa idha jaa ajaluhum, utakapofika huo muda wao watalipwa. Fa inna Allaha, kwani hakika Mwenyezi Mungu kana biibadihi basira, hakuacha kuwa ni mwenye kuwajua vizuri waja wake. Basir kwa maana ya kuwajua, Mungu anawajua vizuri waja wake, anatujua nje ndani, ujanja wetu, uongo, hila zetu, anatujua vizuri Mwenyezi Mungu. Yaani wala hana haja ya kumtafutia miundombinu ya kumvunga Mungu, avungiki. Sawa. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni katika waja wenye kuyasikia mazuri ndio tukafuata kwa mema. Mwenyezi Mungu atujalie kwa sura hizi tunazosoma katika Qur'ani zizidishe sehemu ya mafundisho na imani yetu. Innahu huwal ghafurur rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma alil qutri unsa wa dhakar. Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama, warzuqil kulla halalan daima wa aqilla atqiya ulama, nahdha bil khairi wa nuqa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shurur wa akhirha birridha minka al-uyun, waqdi 'anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun, waghfir sur anta akram. Wa salatu Allahi taghsha al-Mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa bil kitabi fi lin-nasi shifa wa ala al-ali al-kirami shurafa wa ala ashabil masakin wa ali sirri afa mustajib da'awati. Rabbi fahimna uluma li Rasulillah wahlul anna al-mushkil. Tumemaliza sura, alhamdulillah, tumemaliza Suratul Fatir. Kesho inshallah tutaanza suratu Saba. Leo Ramadhani ya ngapi? 14. Tunagawa mwezi inshallah. Mwendo mzuri sahaba, Mwenyezi Mungu akajalie yale tuliyoona katika Suratul Fatir tuyafanyie kazi. Semeni inshallah.
Kesho Mungu akijalia, kila la kheri.
Babdeomiladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.